Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Trump amesema kwamba atakata rufaa kutokana na maamuzi ya kukutwa na hatia. Mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba atakata rufaa kutokana na maamuzi ya kukutwa na hatia ya uhalifu kwa kughushi rekodi za biashara kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2016. Donald Trump alikutwa na hatia kwa makosa 34 ya kughushi rekodi ya biashara ili kuficha malipo yaliyotumika kinyume cha sheria ili kushawishi uchaguzi wa mwaka wa 2016 aliyoshiriki. Trump anasema kesi iliibwa na wale wanaomuunga mkono Rais Joe Biden. Rais Joe Biden amesema sasa Trump atapewa fursa kama inavyotakiwa kukata rufaa kwa uamuzi uliochukuliwa kama inavyokuwa kwa kila mtu ambaye anakuta na fursa kama hiyo. Wanasema hivyo ndivyo mfumo wa sheria wa Marekani unavyofanya kazi. Ni kutojali, ni hatari sana. Anasema ni kutowajibika kwa mtu yeyote kusema kuwa kulikuwa na wizi kwa sababu tu hakutaka maamuzi yaende na kinyume alivyotaka yeye. Kuhusu rufaa, mawakili wa Trump huenda wakaanza kuangalia kama sheria iliyotumika kumshtaki ilikuwa imekosewa kabisa, anasema profesa wa sheria huko Georgetown Abel Smith. Abel Smith anasema je, sheria yenyewe ni pana au haieleweki kiasi kwamba huenda ilikuwa na mapungufu na watu wakajikuta wakiwemo katika mapungufu hayo ambayo hayakujua hasa nini walikuwa wanakabiliana nacho, hawakuelewa sheria inakataza nini na sheria inaruhusu nini hasa kutokana na maelezo ya sheria. Smith amesema kwamba mawakili wa Trump huenda wakaangalia kama jaji katika kesi aliruhusu ushahidi ambao haukutakiwa uwemo au kuzuiliwa, ushahidi wa upande wa utetezi ambao ulitakiwa uruhusiwe. Donald Trump, mgombea wa urais wa Republican, wakati tulipokuwa tunataka kufanya mambo hakuturuhusu tufanye mambo hayo, lakini wakati serikali ilipotaka kitu walipata kila walichokitaka. Katika siku ambayo haijawahi kushuhudiwa katika siasa za Marekani, Donald Trump amekuwa ni rais wa kwanza mstaafu wa Marekani kupatikana na hatia ya uhalifu. Wataalamu wengi wanakubaliana huenda asitumikie kifungo kwa makosa 34 ambayo amepatikana na hatia katika hukumu itakayotolewa siku ya Alhamisi katika chumba cha mahakama. Bado ana uwezo wa kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, mchakato ambao pengine utaendelea hadi uchaguzi wa Novemba au zaidi. Hata kama hukumu itathibitishwa, huenda akapigwa faini au akawekwa katika kipindi cha uangalizi, lakini hata ikiwa atakwenda jela, Trump bado anaweza kuendelea kuwa ni mgombea na uwezekano wa kuwa rais wa Marekani akiwa bado yuko jela. Matakwa ya kisheria kwa wagombea wa urais hayajabadilika tangu mwaka 1789, mwaka ambao George Washington akiwa rais wa kwanza wa Marekani. Sifa ya kuwa mgombea ni lazima awe amezaliwa Marekani au katika maeneo yake na anapaswa kuwa na umri fulani ambao ni kuanzia umri wa miaka 35, anasema Profesa Iwani Morgan, profesa mstaafu wa historia ya Marekani katika chuo kikuu cha London. Mgombea pia awe amekaa Marekani miaka 14, takwa lililowekwa baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ili kuwazuia watu ambao waliasi dhidi ya Marekani, amesema Profesa Morgan. Lakini hakuna marufuku ya wahalifu waliopatikana na hatia kugombea ikulu ya White House, na kuna sababu ya kihistoria katika hilo. Marekani ilizaliwa kutokana na mapinduzi na kulikuwa na uwezekano kwamba mtu ambaye aliwekwa gerezani kwa kumpinga mfalme Marekani ilipokuwa koloni la Uingereza angeweza kuondolewa kuwa rais. Hakuna hata mmoja miongoni mwa waanzilishi wa mkataba ambao uliunda katiba ya Marekani ya mwaka 1787 waliofungwa na magereza, lakini wengine walikaribia kufungwa, anasema Profesa Morgan. Kama mapinduzi yasingefaulu, wangekuwa na hatia ya uhaini dhidi ya ufalme na wangekuwa ni wahalifu. Hii ndiyo sababu waandishi wa katiba hawakutaka kuweka vikwazo juu ya nani anaweza kuwa rais, na sera imesababisha wagombea watatu kufanya Kampeni za urais wakiwa ndani ya gereza. Kama hatia haitabadilishwa kabla ya siku ya uchaguzi, Trump atakuwa ni mhalifu wa kwanza kusimama kuwania urais kwa tiketi ya chama kikubwa nchini Marekani. Na tukiwa katika mambo hayo ya uchaguzi, mpenzi mtazamaji, twende Afrika Kusini ambapo tunaambiwa vyama vya Afrika Kusini vimekutana kujadili serikali ya umoja. Vyama vya upinzani vya Afrika Kusini vimekutana siku ya jana na vitaendelea na mazungumzo hadi wiki ijayo kutafakari pendekezo la chama tawala cha African National Congress kuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. ANC imeshindwa kupata wingi wa kura katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa, lakini baadhi ya vyama vya upinzani tayari vimekataa ombi la chama hicho kwa sababu ya mgawanyiko mkubwa. Wanachama waandamizi wa chama kikuu cha upinzani cha DA au DA wanakutana siku ya Jumatatu kujadili mwelekeo wa mazungumzo hayo. Wanasema uongozi wa juu wa chama cha mlengo wa kushoto cha EFF pia walifanya mazungumzo siku ya jana Ijumaa. Vyama viko chini ya shinikizo kuhitimisha mazungumzo ya kufikia makubaliano ifikapo Juni 6. Na mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule New Guinea. Tunaambiwa kwamba wataalamu wameonya juu ya maporomoko ya ardhi Papua New Guinea. Wataalamu wa kijiolojia kutoka New Zealand wameonya kwamba kuna hatari ya kutokea maporomoko mengine zaidi ya ardhi nchini Papua New Guinea katika eneo la kijiji ambako sehemu ya mlima uliporomoka. Onyo hilo limetolewa siku ya jana Ijumaa wakati mamlaka ya New Papua Guinea zimesitisha shughuli za uokoaji. Bado haijafahamika ni watu wangapi waliokufa katika maporomoko ya ardhi yaliyotokea Mei 24, ingawa serikali imeripoti zaidi ya watu 2000 wamezikwa wakiwa hai kwenye janga hilo. Umoja wa Mataifa umekadiria kwamba idadi ya waliokufa ni takribani watu 670. Mpaka sasa ni maiti 11 tu zilizopatikana kutokana na maporomoko hayo mabaya ya ardhi. Na mpenzi mtazamaji, tukamaliza na hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba moto umeteketeza kambi moja ya wakimbizi mjini Goma, mashariki mwa DRC Congo. Umoja wa Mataifa umesema familia zaidi ya 50 zilizokuwa zinaishi katika mahema kwenye kambi moja ya wakimbizi mashariki mwa nchi ya Congo wanakuambia sasa hawana pa kuishi baada ya mahema yao kuungua moto unadaiwa kusababishwa na upishi uliokuwa unafanyika kwenye kambi hiyo. Taarifa zinasema moto huo ulizuka majira ya alasiri siku ya Jumatano wakati kaya moja ikiandaa chakula cha mchana na kusababisha uharibifu mkubwa ambapo ulienea na kuteketeza mtaa mzima unaojumuisha takriban familia 50. Afisa wa Umoja wa Mataifa aliyezuru katika eneo hilo amesema kwamba matokeo ya moto huo yalikuwa ni mabaya, ambapo mali yote ikiwamo vyakula pamoja na vyombo viliteketea. Timu ya kimataifa ya wakimbizi ya CNR imetathmini ukubwa wa uharibifu na imeendelea kuratibu juhudi za kutoa msaada kwa waathiriwa wa moto huo. Ghasia mashariki mwa DRC Congo zimewafanya takribani watu milioni 7 kuwa wakimbizi, wakiwemo maelfu wanaoishi katika kambi za muda, huku wakimbizi wengi wakiwa katika hali ngumu kimaisha.